Kaa. Hii imetumwa kuzimu kabisa hii. Tena imetumwa amuue Hebron. Nafikiri hapa kae chini usiogope. Edika, piga ngwara chini.
Sasa.
Ah, kaa huko, tulia huko. Achia wanaume hao. Umefuata nini hapo?
Umekuja.
Umekuja kufanya nini? Suacha kinanda.
Tumepata Ibro.
Umefuata kwa nani? Umefuata nani?
Ibro.
Nani?
Ibro.
Hebron mnataka kupeleka wapi? Ah, niko hapa nichukue.
Tumeleta bomu.
Bomu iko wapi?
Chome hii kanisa.
Kuchoma kanisa iko wapi bomu? Iko wapi bomu?
Kuna mganga mmoja ambaye anaye huko kule nje.
Hiyo mganga yuko wapi?
Yuko kule nje.
Haya, twende ukamkamate. Wewe mganga kuja hapo. Mnaogopa nini nyie? Ambia hivi, wewe msiogope. Waite wenzako wote dunia nzima. Mbona mnaogopa? Mbona mnaogopa?
Toka.
We.
That's what. Bomoe. Bomoe.
Mnaogopa nini?
Nikubomoe.
Leta anointing.
Unanifahamu?
Na wanaowatuma ni watumishi sasa. Umesikia?
Unanifahamu?
Na Lucifer. Kunywa hiyo. Huyu ndio Hebron mwenyewe sasa. Na kufunja. Wewe nini? Shikeni miguu. Na wewe nimekuambia hivi, usiogope, sijui kuchoma kulipa. Hapa ilipuliwi kitu bwana. Mungu anaruhusu wanapigwa upofu waje ni wakongute. Hivi Mungu anachezewa? Amejaa kwenye moyo wangu, hata nimekuambia dunia nzima hawawezi. Hata kimnyekera cha namna gani hakiwezi. Wewe unaogopa nini bwana?
Tumefika sasa. Tumefika. Tumefika. Niache. Niache.
Hebu niekeni vizuri hapa. Niekeni vizuri.
Nakumaliza.
Njoo.
Nakumaliza.
Unamaliza na haya.
Nakumaliza.
Njoo sasa. Ah, nini? Umalize sasa.
Nisamehe.
Nikusamee na.
Nisamehe basi.
Nikusamee nini?
Nisamehe. Sirudi tena hiki. Sirudi tena.
Hii kijana ni kijana.
Sirudi tena.
Nani kakutuma sema? Sema la. Nafuta agano la kusema siri zote. Sema.
Nisamehe.
Nikusamee nini? Wamekutuma ufanye nini? Sema. Wamekutuma ufanye nini?
Chumbani.
Ufanye nini? Ufanye nini?
Tunalishwa.
Nakamata, nataka usishike kichwa.
Tunalishwa.
Subiri. Upanga ndio unaona kukata kichwa.
Nisamehe.
Mnaogopa nini? Kaeni kwenye viti baba yenu, niko viti bana.
Yule mkaka anataka aondoke.
Asiondoke hapa.
Anataka aondoke.
Mikaeli shika hapo hapo. Hata akikuwa kaskazini anga la tatu si wanaletwa? Na nakwambia leo ndio unaingia kaburini wewe. Hautaishi tena.
Nisamehe.
Ehe, umetumwa ufanye nini na kuzimu? Sema hapa. Sema haraka.
Anarekodi huyu.
1, 2, 3, ninakuvunja kichwa chako. Vua mavazi yote. Huyu yani ametoka kwa yule anaitwa shetani kabisa. Kisa kufuata Hebron anasema ukweli. Kanisa la wajanja hili, au sio?
Nimekuja sasa. Niko relini. Niko relini na kuvaa watu. Nakuvaa.
Nasikia manabii wa uongo. Sema mchawi unafanya nini?
Tumevua watu 10 kutoka kuzimu. Tumetuma hiyo mchana kuvua watu.
Mmetumaje kufufua watu kutoka kuzimu? Nasikia naye waambia waende moto, waende moto.
Watu wengi wameondoka na yule dada amekufa juzi juzi. Tumeua.
Mmesikia? Mikutano mnaenda mnauliwa huko.
Tumeua.
Mmewaua wangapi? Na kukata kiuno. Chwi. Chwi. Hao wenzako wote na waua. Hebu sogea hapo. Sogea hapo. Anakung'utwa. Hebu acheni, sogeni.
Tumekuja kuja.
Malaika zunguka hapa. Acheni, anawekwa katikati. Hakuna kusimama. Ni bakora. Haendi popote.
Bakora haendi, ati si mnaona? Bakora. Nikisema nimesema mimi. Bakora, rudisha hiyo kichwa huko usije kaumia. Ni bakora. Na anayekusumbua wewe bakora tu. Bakora. Hakuna kushikashika. Kwa nini toke jasho bana? Niko vizuri mimi wewe. Na kukanyaga kichwa. Naogopa nini? Yesu anabipiwa. Lakini usije ukasema Yesu Yesu wakati huna Yesu. Oh, oh. Naona naita ita. Na wapiga bara zima dunia nzima. Kaa! Si mnaona mkono anafanya hivi? Si mnaona? Waite. Yesu amenituma, niko fulu, msiogope. Niko fulu. Na nyie ninawaangalia mko fulu. Mnaogopa nini wewe? Ah, tulia mtu mzima. Agusi mtoto. Yaani wale wake agusi hata mtoto wangu hivi. Wewe usiogope hata kiti cha kanisa hichi uguseguse tu. Ole wako kikupige. Sema vitu vyote vilivyotumwa kutoka kuzimu. Leta anointing. Halafu wanakuja wanataka kuombewa. Sasa pale sikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wanakujaga wanataka ombewe ili mtumishi wale unafanya mkono hivi unashikwa. Mimi sishikwi. Sema vitu vyote walivyokutuma kuzimu haraka. 1 2 3 na kunywesha damu ya Yesu. Nabii hawa toa vitu usijichungwa liwe ni mnaona? Halafu nchi yetu itabadilika kweli? Nchi yetu itaendelea kweli? Ndio wanategemea muombee rais, waombee mawaziri, waombee bunge. Si wauaji hawa? Nchi itanyanyuka. Ole wake anayeloga viongozi wa Tanzania. Mimi ninatamka wazi, niko mimi nimesimamia kichwa. Ole wake kichwa kule. Wala siogopi, watu wote wameumbwa na Mungu. Sawa sawa. Sasa ndio maana wananifuata, maana Tanzania sasa inabadilika. Na kanisa la mwisho ni Tanzania hapa. Yesu ni Bwana na Mwokozi. Watasema kila kitu wanachotumwa hawa. Leta anointing. Nishakwisha ombea wewe paka, usiogope. Piga mkuki hapa. Piga hapa. Hapo chini napobadilisha kuwa moto. Huko unaposogea upigwe mkuki na kupiga mkuki wa hapa. Kini. Aongea haraka. Haraka. Sema haraka unakuja familia. Usipotezee muda hapa, sinataka baraka bwana. Sema haraka. Simama mwenyewe unieleze mwenyewe mbele ya mahakama Bwana Yesu. Simama haraka. Mikaeli, shusha jiwe juu yake.
Nisamehe.
Simama mwenyewe.
Nisamehe.
Simama haraka.
Nisamehe.
Simama ueleze kila kitu, nitakusamehe. Simama. Simama.
Tumetumwa.
Ehe. Umetumwa nini?
Tumekuja kujaribu
Kujaribu nini? Mike inatoa sauti.
Ibrahim.
Ehe, Ibra kumjaribu nini?
Tumepita makanisa kila kanisa tumekosa mtu aliyesimama kama Ibrahim.
Kwa nini mnanitafuta mimi?
Si watu wengi anasema Ibrahim ni ya Freemason.
Ehe. Mbona mimi si kwa nini sasa wanakuja kwangu?
Anasema ni Freemason. Watu wengine wanasema ni mchungaji. Kwa hiyo tumekuja sasa tuangalie kama ni mchungaji wa kweli.
Mmekuta nini? Mmekuta nini sasa?
Tumekuja na kijana mmoja ambaye ana bomu tatu ya kuja kubomoa hii kanisa.
Ehe. Ehe.
Alafu mimi nimetangulia nikakaa.
Ehe.
Au na Ibro tunasikia tu Ibro anaongea kuhusu kuzimu.
Ehe. Ehe. Ehe, sasa mimi ni Freemason au ni mtumishi wa Mungu? Mimi ni nani nimekuta?
Ni Ibro.
Nimekuta ni nini hapa? Simejaribu.
Tumeshindwa.
Kwa nini nimeshindwa?
Ana mwanga, sisi tunaishi na giza.
Arusha mmecheza makanisa mangapi? Arusha mmecheza makanisa mangapi?
Tumeenda mpaka Dar, mpaka Kenya.
Ehe.
Yaani hamna kanisa ambayo sijaenda.
Ehe, zote imekuwaje huko?
Tumeenda kanisa kila mkoa.
Ehe, mmefanyaje huko?
Tukaenda kuangalia watumishi kama, yaani tukikuta mtumishi ambaye hajasimama tunatega nyara.
Nyara.
Tunapeleka kuzimu.
Ehe.
Kwa hiyo ile mchungaji ambaye yuko relini ametoka juzi juzi kule kuzimu.
Ameenda wapi?
Ametoka kuzimu, yuko relini.
Ametoka kuzimu. Ehe, amekuja kufanya nini?
Anakuja kufufua watu. Yule watu hajajua njia ambayo anaitumia.
Anatumia njia gani? Anatumia njia gani?
Anatumia njia ya mapepo.
Ya mapepo. Kwa nini anatumia jina la Yesu?
Si anamwambia tu watu njoo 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 njoo.
Anawaitaje waje?
Asi anaita watu wa kutoka kuzimu. Dada juzi nimeruhusu aje afufuliwe.
Ehe.
Maana mimi ndio kiongozi pale.
Wewe ndio kiongozi pale.
Ndio mimi naandika.
Wewe ndio unaandika watu. Unaandika nini na nini? Unaandika nini?
Naandika majina yao.
Ya watu gani?
Tunakula nyama watoto wachanga.
Mmesikia? Mmesikia? Sasa wewe wamekutuma kufanya nini kwangu? Kwani usiende kwingine?
Tumejaribu makanisa zote. Yaani kanisa ambayo sijaingia, sijawahi kuja ni hapa. Ndio amekuja leo.
Hapa kwa nini umekuja? Hizo nyingine umefanyaje?
Tumepitia tukaona hajasimama, hamna aliye mmoja aliyesimama. Yote ni ya kutangatanga tu yote.
Kwa nini sasa? Wapi na wapi mmepita? Rudia upya.
Tumeenda mpaka Dar, Kenya, Uganda. Tumeenda kila mkoa, hamna mtumishi aliyesimama.
Sasa mbona wanafanya miujiza?
Tumekuja hiyo kwa ajili watu wanasema Mungu yuko Moshono ya Ibro.
Sasa
Tumekuja kuangalia leo kama Ibro amesimama. Nilipofika getini nikaona Ibro, yaani ana mwanga.
Sasa hao moja simama wanapeleka watu wapi?
Ile mkaka ametoroka.
Atakufa huko huko.
Bado wadada watano.
Hata hizo dawa angalia nazichoma hapo hapo. Angalia, angalia kwa macho yako. Cha! Si mabomu ya kulipua nyumba ya kichawi. Mnaona anavyocheki? Nini kinatokea huko sasa? Nini kinatokea? Hiyo mabomu iko wapi tena? Hiyo mabomu iko wapi?
Iko nje ya gate.
Iko wapi? Angalia, iko tena? Iko tena?
Sinaona hii tumeingia nchi nyingine ambayo ni nyeupe.
Mnaenda wapi mbinguni?
Tunarudi zetu.
Mnarudi zenu? Kwa wapi? Mnarudi zenu wapi?
Na tunaenda nchi yetu.
Nchi yenu wapi?
Sikusema.
Kuzimu. Kuzimu wanasemaje sasa hivi?
Bado nitakaa tu. Bado nitatafuta watoto wachanga wawili hata nili niondoke.
Wazee watoto wote wana sura ya Mungu wangu wamefanana na mimi. Sawa sawa. Hawaliwi.
Nimemwona mmoja sasa ile ambayo nimeangalia tu akalia.
Mnasikia naambiaga watoto wakiona wachawi wanalii? Hamjaona hapo? Mnaenda kuliwa masadaka tu kanisani. Ngiri ngiri. Wao unaongozwa na mtumishi hajasimama. Umesikia nchi gani? Sema kila mahali ambapo umepita.
Ile sadaka ambayo watumishi wanatoaga kule makanisani ambayo kila siku kila siku sisi tunapokeaga hiyo sadaka ujue. Sisi tunapokeaga. Mtu akija kujiunga na Freemason tutapatia hiyo mali. Yaani tunaandikia miaka 5 aishi. Alafu ikifikisha miaka yake 5 anakufa. Yaani kama amerudia kuja kusaini tena tunaongezea miaka 2 au 3.
Mmesikia? Tulieni hapa. Tulieni hapa. Mambo imeharibika. Nani aliyekutuma kuja hapa? Hiyo kuzimu. Sema, kwa nini wamekutuma kwangu? Kwa nini? Mazumuni nini?
Tumepita kila mkoa tukaona tujawahi kuja Moshono.
Ehe, huko kwenye mikoa mingine mmefanya nini?
Tumeangalia kila kona tukawachagua watumishi, tumepeleka wachache. Bado wachache tu ambao hajasimama. Unakuta tu wengine ambao anahubiri anadanganya wengine, anatumia mapepo. Ukiona kama kina kitu umefika huko huko. Pia anatumia mapepo. Ile mic ambayo anaongea naye ni mapepo, ni nyoka.
Tulieni hapa, mambo imeharibika.
Nani aliyekutuma kuja hapa? Hiyo kuzimu. Sema, kwa nini wamekutuma kwangu? Kwa nini? Mazumuni nini?
Tumepita kila mkoa tukaona tujawahi kuja Moshono.
Ehe, huko kwenye mikoa mingine mmefanya nini?
Tumeangalia kila kona tukawachagua watumishi, tumepeleka wachache. Bado wachache tu ambao hawajasimama. Unakuta tu wengine ambao anahubiri anadanganya wengine, anatumia mapepo. Ukiona kama tumefika huku huko, anatumia mapepo. Ile mic ambayo anaongea naye ni mapepo, ni nyoka.